Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio Kiyanga, mkoa wa Kusini Unguja, mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai Zanzibar ACP Yusuf Ilembo amesema vijana watatu wanasadikiwa ndio waliofika katika eneo hilo wakati wa usiku na kuanza kumtupia mawe mlinzi ambaye analinda eneo hilo ambaye alilazimika kukimbia. Na ndipo vijana hao walipowasha moto ambao wameteketeza viti 37 na jukwaa la kuendeshea ibada, huku sehemu nyingine zikisalimika na moto huo baadaye kuweza kudhibitiwa na kuweza kulinusuru kanisa hilo kuangamia zaidi.
Kuona hivyo, yule kijana akakimbia, akaingia ule mlango kama mnaouona wa kushoto kwenu, kulia kwenu pale, akaenda kutokea dirishani. Basi huku nyuma akaona moto unawaka, lakini baadaye ilikuja kuonekana kwamba vile viti vilivyokuwa hapa ndani, viti 37 vikawa vimeunguzwa moto vyote kama unavyoona, na madhahabu kama unavyoiona imeungua moto. Kule juu kulikuwa na gypsum na ndio maana haikuungua. Kwa hiyo ndio tukio lilivyokuwa.
Naye naibu mchungaji wa kanisa hilo ambalo lipo katika ujenzi Penuel Wilson Elisha amesema yeye hajui waliotaka kulichoma kanisa hilo, lakini amesema hii si mara ya kwanza, kwani ni mwaka jana kanisa hilo lilikuwa tayari limejengwa na lilichomwa moto na watu wapatao 80, wakati wao wana hati halali ya kumiliki eneo hilo, huku mlinzi wa kanisa hilo Musa Jackson amesema alivamiwa na kulazimika kukimbia, ingawa baadaye askari wa jeshi la polisi walifika na hawakuwaona tena vijana hao waliosababisha kuwaka kwa moto huo katika kanisa hilo.
Kanisa lilikuwa limejengwa limemalizwa, likabomolewa kabisa. Walikuja watu zaidi ya 80 na nyundo na masururu wakalibomoa ili kanisa. Lakini jana yake uongozi wa msikiti wa Kiyanga walituita kwenye ofisi, kwenye nyumba ya sheha, wakawa wanadai kwamba tunaomba hatimiliki ya nyinyi, uhalali wenu kujenga kanisa hapa. Tukawajibu kwamba kweli hatimiliki ya kanisa inaombwa na msikiti au na serikali. Wakasema basi kama hamtaki kutupa mtajua. Kesho yake wakalivunja ili kanisa.
Tukio la moto baada ya kukimbia ndo nikaona tu pamekuwa peupe hapa, viti vikaanza kuwaka sasa, wamechoma moto. Vilikuwa vimekusanywa viti pale, wakavichukua viti pale wakarundika pale mbele pale madhabahuni, ndo wakavichoma.
Kwa kutumia kitu gani wamechoma moto?
Sijawaona kwa sababu nilikuwa nimekimbia mimi.
Tukio hili linatokezea huku bado Tanzania wakitafakari tukio la kupigwa risasi kwa Padri Evarist Shayo juzi Jumapili, ambaye anatarajiwa kuzikwa Jumatano Kitope, mkoa wa Kaskazini, na ni tukio la kwanza kwa mwaka huu 2013 la kuchoma kanisa kisiwani Zanzibar. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.